Naomba muda huu niite hot scene ya tamthilia nyingine ya Connection.
Mheshimiwa Hakimu, nadhani umemuona. Yaani ukiangalia sura yake anaonekana ni mpole sana, ila sio mtu mzuri huyu. Huyu ni mtu ni hatari. Kwa vitu alivyovifanya Mheshimiwa Hakimu, huyu anatakiwa akae ndani. Kiukweli kabisa. Na kingine Mheshimiwa Hakimu, ndio maana mke wake Jasmine aliomba afanyiwe mahojiano private kwa sababu ya tabia huyu mtu. Na wangefanya mahojiano pamoja angeweza hata kumpiga makofi. Sijui unanielewa Mheshimiwa Hakimu. Na kingine kabisa, ukisikiliza mahojiano ya Jasmine pamoja na shahidi namba 2, maneno yao yanafanana. Kwa hiyo inaonekana wazi kabisa kwamba huu ni ugomvi ambao unahusiana katika wivu wa kimapenzi na wala sio jingine.
Pingamizi mheshimiwa. Wakili upande wa mlalamikaji anajaribu kubadilisha kesi.
Pingamizi lako halina nguvu. Tusikizane. Kutokana na ushahidi uliotolewa na mlalamikaji, mahakama hii inasitisha kesi hii mpaka hapo vitapofanyika vipimo vingine vya DNA na kupata kiini cha kesi hii. Kesi hii itasikilizwa tena baada ya wiki 3, wakati ambao tutakuwa tumepata vipimo vingine vya DNA.
Yeah, so hiyo ni hot scene ya Connection. Kama jinsi ambavyo nafahamu, mimi sikuwahi kujua kama kumpima either binti ama kijana wa kiume damu kwa hakiki kwamba huyu ni mtoto ni wa kwangu, kwamba ni kosa kisheria. Lakini nadhani pengine kisheria imekuwa ni kosa kwa sababu alimteka Kijo, alimteka Salim na akamtorture, akampiga, akanini, akachukua damu. Kisheria hiyo ndio kosa.
Yeah.
Lakini hapo judge ameamuru kwamba Kijo aweze kwenda kupima DNA ili waweze kutambua ukweli ni mtoto wa nani.
Ni upi, yeah.
So tuanzie hapo, ndo mambo yale yale kwenye Toboatobo yanarudi tena kwenye Connection. Right? Watoto jamani, vijana, mkipata watoto huko mnakuwa tu mnasema, mnaweka wazi. Sasa hapa sio kijana, hapa ni mama.
Mama changamoto.
Mama ndo kakosea, kapata ujauzito, lakini ujauzito sio labda wa Dennis, sio wa Mwamposa, lakini ni wa mume wake ambaye anaishi naye hapo.
Sasa shida hapo unajua inakuja nini?
Yeah.
Inakuja wanaume wengi wanaishi na watoto, yani wanaishi wako kwenye ndoa lakini wana watoto ambao sio wa kwao.
Alafu kwa nini mnapenda kusemaga hivyo?
Kwa sababu siri ya mtoto anaijua mama. Yaani mama ndo anajua huyu ni mwanangu.
Hapo mimi nitabishana naye kwa sababu mimi nafikiri mtoto ni mtoto. Sawa, haijalishi wewe unamlea katika mazingira gani. Tatizo bado liko pale pale, ni kutokuwekana wazi.
Yeah.
Alafu na mapokezi, kukubaliana, si ndio? Kwa sababu ukiangalia ile sales ya
Toboa toboa.
Toboatobo.
Toboa ya Connection, mazingira aliyopata ule mtoto ye mwenyewe haku, yes, sijui unanielewa, it was an accident, si ndio?
Connection, yes. Hayakuwa mazingira rafiki. Yeah. Accident. Yeah.
Sasa kosa la nani?
Ah, yes.
Uwazi ni kweli unahitajika.
Uh-huh.
Lakini shida sasa wakina mama na wenyewe nao, kwa sababu mi naona wanyoki. Yaani unajua wanaume wengi, yaani mi narudi pale pale.
No.
Ndio ni uwazi, lakini wanaume wengi tunaishi na wanawake ambao tunaamini hao ni watoto wetu, ambao kwa wanawake ambao tunawaoa, lakini sio watoto wetu. Kwa hiyo shida inakuja, ndio maana jamaa akaamua kufanya maamuzi magumu.
Lakini unashindwaje kujua kwamba huyu sio mtoto wangu? Sikuna unajua mtoto wako ni mtoto wako. Yaani ukimwangalia macho unasema ah, huyu macho ni kama ya kwangu, pua ama mdomo.
Hapana, kwani kila watoto wanafanana na wazazi wao?
Mapenzi
Hapana,
Sio
yana
hapana.
kweli.
nguvu. Mwanamke anaweza kukwambia huyu kafanana na mamake mdogo, sio na nani alikufaga.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini tu.
Shida yetu bado iko pale pale, sisi sio wawazi na sijui ni tamaduni zetu.
Yeah.
Unajua wazungu wanaishi vizuri eh?
Nadhani ni culture yetu.
Uje kuona hicho kitu kwa wazungu, unakuta mtoto sio wa kwake na anaambiwa mapema na anamlea kama mtoto wake, maisha yanaendelea.
Yes, kabisa. Yeah. Anamwambia. Yeah.
Lakini sisi tunafichana, unakuja kujua too late, unatamani hata umuue yule mtoto.
Uongo mwingi sana. Yeah, kabisa.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo sisi shida yetu sio wawazi,
Yeah.
Na changamoto unaweza kuwa unamlea yule
Hatuko honest.
hatuko honestly, that's the problem.
mtoto, na kama mwanaume unamjua na unamlea yule mtoto, yani muda wote yule mtoto unaiona sura ya yule jamaa. Ndio hicho ambacho watu anaamua kufanya maamuzi magumu, kuua, Hata mwanamke kufanya nini, lakini sio sawa.
Lakini hiyo ni kwa sababu unakuwa hujaambiwa, unajua baadaye, si ndio?
Yeah.
Too late kwamba kumbe huyu ni mtoto wangu nilikuwa namlea.
Yeah.
Lakini mchokisema ni kweli, kwa sababu kama kwenye tamthilia ya Connection ndicho ambacho kimetokea baada ya Kijo kugundua yule sio mtoto wake, akaanza kupata hisia tofauti, anafikiria anataka kumuua.
Umeona? Lakini before hapo,
Alikuwa yuko sawa tu, ya, anafikiria anataka kumuua kabisa wasiri, ya sababu kama hiyo tunaona Kijo alikuwa anampenda sana binti yake, hakuna baya alikuwa linatokea, lakini mara tu baada ya kufahamu kwamba huyu sio mtoto wangu, then mambo yakaisha.
kwa hiyo utakubaliana na mimi kwamba shida ni wasiri, kwa siri isiyokuwa na faida. Yes. Yeah. Mambo yakabadilika. Kwa hiyo tatizo jamani, tuwe wawazi, tuambiane ukweli.
Mapenzi yanaisha. Mapenzi yanaisha.
Wanasemaga wazungu wanasema love is not enough, mapenzi hayatoshi.
Kweli.
Yeah, of course.
Yeah.
Kweli.
Wote wanasema ni kweli, ni kweli.
Kweli hayatoshi.
Hana toshi, hana kipimo.
Hayana kipimo. Yaani angekuwa anasema nimefika hapa ndo mapenzi ndo basi.
Wapi.
Mapenzi. Mapenzi ni kitu kingine.
Sasa hapo tunarudi nilipokuambia pia kwenye mapokezi ambao sisi watu weusi kwa bahati mbaya Mungu hajatujalia hicho kitu.
Wanabadilika.
Na hapo yeah,
Na sisi weusi hatupendi ukweli.
Si ndio nakwambia?
kabisa. Na mimi ndo hapo napoishia kusema kwamba ukweli ni mchungu. Naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Mawio.
Wewe kijana, hebu mshushe. Falhia mshuka. Ningekupeleka mimi mwenyewe. Na hii naifuta usajili wake. Ndio hii gari yenyewe. Umeiona? Ndio yenyewe hii. Hebu hii inyunyizie breki kidogo. Inyunyizie. Ehe, punguza spidi. Mwenyewe mwekee block hapo. Mblock, mzuie.
Chizi kweli. We chizi! Acha kunitia mazonga, pisha njia. Pisha njia. Alafu mkiwa mnakunywa pombe zenu, kunywa taratibu.
Dereva mzuri kabisa. Mitaa yote unaijua. Unanikumbuka mimi? Nakuuliza, unanikumbuka? Dereva taxi wa airport. Umepewa shilingi ngapi kumchukua mke wangu pale? Na umempeleka wapi? Unapoongea na mimi Jecha, inatakiwa uwe mwazi. Umepewa shilingi ngapi? Unachukuaje mke wa mtu? Umempeleka wapi? Eh? Umempeleka wapi na kuuliza? Umeoa wewe? Una mke? Unajua uchungu wa mke?
Yes, hiyo ndio Mawio. Bwana Jecha bado yeye yuko katika harakati za kumlinda mke wake, si ndo kumlinda ama kumfanya asifanye maamuzi mengine kwenye maisha yake, kwa sababu yule mke wake alishampa talaka, alishamwacha mke wake akataa kuolewa, lakini bado Bwana Jecha ambaye ndio ex husband hakutaka aolewe.
Penzi hajaisha.
Ina maana bado anampenda. Na pia vile vile Farihia na huyo Bwana Jecha walikuwa wanataka kusafiri, lakini Farihia akamtoroka mume wake. Dennis, mbona kama ni kuna kitu nataka kukizungumza? Kama unataka kukizungumza.
No, of course nataka kuzungumza kwa sababu ni tamthilia nzuri.
Yeah.
Inajaribu kuongelea maisha ya watu, kwa mimi nilivyoichukulia, watu ambao wana uwezo. Unajua kuna watu wenye uwezo lakini anaona kwamba hakuna kitu kinaweza kumshinda kwenye maisha yake.
Kabisa.
Ndio kitu nakiona kwa Jecha.
Ni kweli lakini, yeah.
Kwa sababu sawa kuna upendo, lakini pia kuna kukubali kwamba huyu mtu nishamwacha. Ina maana zipo pia na sababu za wao kuachana, si ndio?
Kabisa.
Lakini kutokana na uwazifa wake, pesa yake aliyokuwepo nayo, anaona kwa nini Yaani mke niliyomwoa mimi afu aje amuoe mtu fulani, hapana. So najaribu kuiona nguvu ya pesa.
Nguvu ya pesa, kwamba mimi nina pesa nyingi, huyu ni mwanamke wangu nimemwacha, wewe unamuoa kama nani?
Kitu ambacho sio kizuri na kipo mtaani my dear, kipo.
Yeah.
Kuna watu wanaendelea kuwanyanyasa watu wao kwenye familia zao kwa sababu ya uwezo wao, umeelewa? Kwa hiyo mi nafikiri ni series inayofundisha na watu wanapaswa sana kujifunza. Unapoachilia moyo basi usirudi nyuma, kwa sababu ukirudi nyuma unakosa baraka.
Kabisa. I like that.
Moyo ukiachia afu ukawa unawaza ukarudi nyuma unakosa baraka.
Ukirudi nyuma unakosa baraka.
Kwa hiyo watu waachilie, wajifunze kupitia hii series.
Nice.
Yeah.
Ya, ni kweli, na kwa mimi nachoona kinachotesa ni mtu nakuwa haujaamini kuwa kweli namwacha, afu kitu kinachoumiza zaidi ni zile kumbukumbu za ule mtu ambaye umemwacha. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio maana unakuta mtu anapambana sana kuwa huyu mtu bado nimfuatilie. Yaani nimemwacha lakini haamini kabisa. Yaani anakuwa na wivu kwa huyu yuko kwa Dennis huyu. Kuna vitu Dennis anavipata ambavyo mimi nilikuwa navipata. Hizo kumbukumbu ndo zinazotesa.
Okay.
Na ukiamini kwenye uwezo wako ambao unao, uwezo unaweza kawa si kitu.
Ila Ila pia hatuwezi kujua kwenye hii series, sijui, sijaona, maybe tunaweza tukaja kuonyesha hizo sababu za wao kuachana, ukakuta huyu jamaa mwenyewe labda bado ukamwonea pia huruma, you never know.
Hakuwa yeye alionewa yeye.
Yeah, kwa sababu kwanza pia huyo ni Don, yeah, kabisa.
Kwa sababu asijajua kwa nini waliachana.
Huyo ni Don, sorry, huyo ni Don ambaye unaona kama vile yule ni taxi driver lakini kashamteka. Yaani ni mtu ambaye anaamini kwenye kisasi, kwenye maugomvi, kwenye kupigana. Kwa sababu kama pale yule taxi driver sidhani kama yeye anakosa lolote.
Anakosa lolote? Ana.
Ni kama Uber, ume request Uber, umepanda kwenye Uber, sasa unamshikilia, kwa nini umshikilie yule dereva Uber ama dereva sijui wa taxi?
Sasa kwa mtindo huo ataua watu wengi sana.
Yeah.
Yaani ataua kila mtu, yani kila anayekutana na mke wake ana balaa.
Yeye anammaliza.
Huyu ningekutana naye tungemalizana.
Mambo haya. Kwa hiyo maana hivyo ni vitu ambavyo nadhani vinatesa kwenye jamii nyingi. Tumetoka kuona kwenye Connection.
Yeah.
Kwanza niwakumbushe tu Connection kama jinsi ambavyo nimesema ni siku ya Jumatatu mpaka Alhamisi saa 1 kamili. So turudi kwenye mambo ya Mawio. Kwenye Mawio mi nadhani kwenye Connection tumeona, kwenye Toboatobo tumeona, bado tupo kwenye cycle ile ile ya maswala ya mahusiano. Chanzo kikubwa cha matatizo mengi ni mahusiano.
Sia.
Mi nafikiri si, sawa ni mahusiano, lakini chanzo kikubwa cha matatizo wengi ni ufahamu na uelewa wa watu.
Ufahamu na uelewa wa watu.
Yeah.
Watu hawana elimu, elimu ndogo.
We Mwamposa.
Kwa sababu kuna watu kwenye mahusiano wana enjoy sana, hawajui shida yoyote wala nini.
Of course, lakini not sio asilimia hata 80. Shida inakuwepo na hizo maelewano si ndo raha zinakuwepo.
80.
Yeah, mi nafikiri kwamba kupitia hizi series ambazo zinaonekana kwenye kingamuzi chetu pendwa kabisa cha Azam, zinatoa elimu kubwa sana kwa watu
Yeah.
Sana sana.
na watu wanapaswa sana kuzifuatilia, sio tu watoto, maana kuna watu wasikia series wanaangalia watoto na wanawake.
Oh yeah.
Hapana, ni series
Hapana, kwanza hizo series hazitaki hata kuangalia watoto sana.
of course. Kwa sasa hivi na tunavyozidi kuendelea, nafikiri tutabidi kuwe na channel ya watoto, maana elimu inazidi kuwa kubwa zaidi, umeona.
Yeah. Kabisa. Elimu ni kubwa sana.
Na nyingine pia tunakosa kuitoa sana, kwa sababu unajua kuna mtoto ataangalia, lakini watu waendelee kufuatilia kwa sababu binadamu anaishi kwa kujifunza.
Kabisa.
Sawa, kuna anayesikia, anayeona, anayehisi, lakini wote tunaishi kwa kujifunza. Series zetu zinatufundisha sana. Mi binafsi ni shabiki wa series, lakini nikiangalia huwa kuna somo naliona. Lakini yote na yote ni watu kuelewa. Maisha ni kuelewa.
Maisha ni kuelewa na maisha ni kuchagua.
Yes.
Na maisha ni kuchagua pia.
Yes.
Bwana, kama namuona Jecha sura ya Mwamposa mule mule. Mzee wa kuua tu, yani yeye umemfanyia hiki anakuteka na kumaliza, umemfanyia hiki anakufanyia hiki anafanya hivi.
Kwa hiyo inaonekana yeye ni Mwamposa ameenda kidogo.
Mimi nadhani saa nyingine kwenye haya mambo ubabe sana kama haufai. Unatakiwa utumie akili zaidi.
Akili ndo kila kitu, kwa sababu ukitumia nguvu utaumia.
Obviously.
Yeah.
Kabisa.
Kuna sehemu nguvu inatumika lakini sio kwa ubaya. Au nguvu nyinyi mnaichukuliaje?
Yeah.
Kwamba haitumiki?
Inategemeana na hiyo nguvu. Ila lazima ianze akili.
Inategemea.
Ikianza nguvu afu ifuate akili.
Ndo unapoteza.
Kwa kikubwa ni kuanza akili,
Inaanza
Unatumia
lakini nguvu pia
akili.
akili.
inatumika,
Yeah.
Yeah.
msiache nguvu jamani.
Nguvu ya muhimu.
Kabisa. Okay. Kabla sijaita hot scene ya Bunji, tuje tulianza na Mwamposa, twende kwa Bwana Dennis. Bwana Dennis, hii ni tamthilia ambayo imeigiziwa Mbeya, kijiji cha Kawetele. Ha? Sidhani kama kuna series hata moja ushawahi kuicheza huko mkoani, ukizingatia Mbeya ni baridi na nini
Of course series nimeshafanya nyingi za mkoani, lakini kiupekee kabisa nichukue nafasi hii kwanza kabisa kupongeza mkoa wa Mbeya kiujumla, kwa sababu Bunji imejaribu kuitangaza Mbeya kwa asilimia kubwa sana, na producer aliniambia kwamba hapa bado, yani natamani kama ingekuwa series inaenda hata miezi 6, 7, 10 au mwaka, basi watu wangeweza kuijua Mbeya uzuri wake ukoje kupitia series ya Bunji.
mkoani. Okay.
So ni series ambayo imenipa experience kubwa sana kwa kujua mkoa wa Mbeya una vivutio vingi mpaka sijui, nafikiri itabidi tu yani kiwepo kipindi maalum cha kuvielezea.
Yeah.
Lakini naweza nikatoa mfano, labda kuna kisehemu nilienda kivutio ambayo mpaka sasa hivi wanaifikiria, naona no, nahitaji kujua hii historia. Sehemu ambapo kuna ziwa lilitokana na chifu ambaye alichoma mkuki chini, yani ile sehemu ikajaa maji yote. Kwa hiyo iliangamiza wanakijiji walikuwepo pale, pakajaa maji, pakawa ni bwawa. Anafahamu ndugu yangu.
Wow.
Yeah.
Kwa hiyo it's amazing. So series ya Bunji imenipa experience, ukiachana na adventure ambayo nimeipata, lakini pia teamwork ambayo nimefanya nayo ya Bunji.
Wow.
Big up sana, respect. Ni timu ambayo kila mmoja anajitambua, inaenda on time. Sina mengi sana kuwasifia, lakini much respect kwa timu nzima ya Bunji Series, wako vizuri.
Okay. Yeah. Na changamoto ipi ambayo umeipitia wakati una shoot hiyo tamthilia ya Bunji, hata kama hatujaona kwenye zile scene ambazo umezicheza?
Okay. Yeah, of course siwezi kuacha kusema. Sijawahi kukaa sehemu yenye baridi kali. Sijawahi kwenye maisha yangu kama Kawetele.
Kama Mbeya, Kawetele, lakini si mna yale makoti na nini?
Sijawahi kwa kweli. Ile ni changamoto my dear, siwezi kuacha kuisema. Kabisa ni changamoto, iliniwia hadi ngumu kuzoea, lakini mwisho wa siku nilizoea na kazi ikawa inaendelea vizuri. Lakini kwa upande wangu ndo na changamoto iliyokuwepo. Ni baridi kali sana, sijui nikuelezeje uelewe. Lakini yote na yote ni experience, kwa sababu kukaa sehemu pia ya joto sana bila kuipata baridi
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni changamoto yako kubwa.
ni hiyo tu, lakini vitu vyote vilienda vizuri sana.
Yeah. Safi. Changamoto ambayo umeipitia naye pia ni baridi.
Hapana, mi baridi si.
Ama kuna scene, nataka tuzungumzie specific scene ambayo uliicheza ukasema ile usione tu pale vile Sera, yani pale nilipata shida sana.
Mimi changamoto niliyopitia sio baridi. Baridi nimeizoea, lakini sio kwa kiasi hicho, kwa sababu saizi niko Dar es Salaam napambana, kwa hali ya hewa tena ya mwili imebadilika.
Yeah.
Lakini nikienda Mbeya nakutana na hiyo hali. Lakini pia najivunia kuwa mtu wa Mbeya na nimeenda kufanya kazi katika mkoa wangu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana.
Okay.
Tukija kwenye swala la changamoto kwenye kazi, hamna kazi ambayo ina changamoto. Lakini kwa uhusika wangu nilipata changamoto kwenye ile scene ya kwanza ile, episode ya kwanza.
Ile machezo nataka kuangushwa.
Ile napigwa ngumi ile tumeenda Kilingeni kule.
Yeah.
Ile sasa kushuka kule mimi nilipigwa na nyoka kule chini kule.
Ooh.
Pigwa nyoka ya mguu tafu, nyoka yenyewe ya kijani.
Ah.
Kwa bahati nzuri kuna mzee mmoja ambaye ni mwenyeji tulikuwa naye kule.
Alikung'ata nyoka.
Alinipiga tafu akasepa. Kwa hiyo mzee inabidi anitafutie, kuna jiwe wanaita jiwe la nyoka linavuta sumu ile linanyonya sumu.
Ah.
Ndo akaniwahi fast. Kwa hiyo ile napambana pale Kilingeni, mimi mguu wangu ushakuwa sina nguvu kabisa. Kwa hiyo nyoka ilinipiga.
I say, hiyo kweli ni changamoto.
Lakini pia kuna sini hiyo hiyo episode ya kwanza tumemdaka Kapoza nani Champo, tumemdaka Champo pamoja na Bunji, tunaondoka nao kuwapeleka Kilingeni.
Yeah.
Basi mimi nilidandia juu ya gari, nilipanda juu ya gari.
Yeah.
Sasa Supro ndio pia akasema bwana, inabidi tuchukue drone gari yote timu nzima mnavyoingia Kilingeni. Sasa akasema ongezeni spidi, nataka niwaone yani gari zikiwa spidi zinaenda pamoja na mapikipiki yale. Ile kuongeza spidi basi kwa kuna kidaraja fulani hivi kidogo, basi gari kapita, basi mimi nimekaa juu, kanirusha kuja kudondoka chini mtoni.
Aya. Ah.
Ni balaa. Kwa ile episode ya kwanza ilikuwa episode ya kwanza ilikuwa na kashikashi.
Kweli hiyo ni lifetime experience. Yeah.
Lakini kuendelea huku kwingine ni kawaida tu.
Ulishazoea.
Japo sasa kidogo kwenye zile action kwenye ngumi nikakutana na ndugu yangu Twaha Kiduku.
Yeye mwenzangu anafanya kweli, unajua.
Na anajua.
Yani ni speed wa huyu hapa katoka kaweka hapa. Sasa ukiangalia mimi vile vitu
Kwali kupiga kweli kweli.
sasa ile kunigonga hivi kwenye lieso ile kabla ya kushuti, akanibabua.
Aya.
Inabidi nimwambie, bro basi punguza spidi, umezidi.
Kwa sababu amezoea, ndo maisha yake.
Tumekuja tena kwenye kushuti akajisahau.
Ha.
Ile kuna moja ile ngumi nimetamba pale, ummenya Mwamposa, unejo Mwamposa. Nini basi akanambia bwana waungwana sio nini, ameingia akapiga jobu kweli hapa ni ta. Hiyo moja, nilikaa chini.
Pole sana. Okay. I say hizi changamoto tutaziendelea. Naomba sasa hivi niite hot scene na tamthilia ya Bunji.
Toka! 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 Nani mwambia uko? Pumbavu, mnaangalia nini? Nendeni mkamdhibiti yule mshenzi mwenzenu.
Niache! Nakwambia nisikilize, mbwa wewe. Maiti ya mamangu kabla haijaoza takuzika. Ngumi zangu zili na makeke vijo.
So hiyo ni hot scene ya Bunji. Tunamuona Mwamposa ameenda kufanya fujo, anasema hapa hakuna msiba, alafu unamvaa kaka yako. Uzuri leo tuko pamoja na wewe hapa na pamoja na Dennis. Ule ni msiba mama yako umeshatokea. Kitu gani ambacho wewe kinakuhisi kwamba ukahisi ni Nditi ndo ambaye chanzo cha haya matatizo?
Unajua kuna kila familia kuna watu hawapatani, yani watoto, yani unakuta wa kwanza na wa mwisho hivi, iko hivyo. Kwa hiyo cha kwanza mimi na Nditi ni maadui, yani hakuna usalama. Ndio ni bro lakini hatuendi yani. Kwa hiyo cha pili niliona kati ukiangalia hii scene mpaka inaisha kuna flashback fulani niliona mama yake Nditi ambaye ni mama yangu pia, Binkasi, kuna maagizo alimpa Nditi kwa bwana ukiwakuta huko Biloda sui na nani mwachome moto. Kwa hiyo nikaona ili tukio kama anatengenezewa hii, huyu mtu ndo atakuwa amefanya nini? Amehusika. Lakini pia hapa hapa kwenye changamoto kwenye hii scene nikaanza kupokea simu nyingi, yani message, watu wengine wanahisi kweli nimefiwa na mamangu.
Oh.
Yani masuala ya msiba nini, kuna mtu sijui kwa aliposti, Mwamposa pole kwa msiba sijui nini. He, kila mtu message nini, kwa hizi changamoto tunapitia, kwa ninashukuru Mungu. Kwa hiyo scene ilikuwa nzuri na nilifanya kwa ukubwa kama director alivyoniambia, na niliingia kwenye maumivu, yani ubabe wenyewe uliisha.
Safi sana.
Yani kwanza nilikuwa sielewi, yani hapo nilivurugwa.
Ulivurugwa, ulikuwa uamini kwamba msiba mamako uko pale. Okay, naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Bunji.
Nyiwe kina nani? Na mnafuata nini hapa?
Sisi ni kifo chenu.
Ni akina nani? Na mnatafuta nini? Ulimchokoza Israeli.
Yeah, hiyo ndio scene ya pili ya tamthilia ya Bunji. Hapo tunamuona Bwana Dennis upo JB JP upo kwenye harakati zako za ngumi.
JB. JP.
Tuzungumzie hiyo scene hapo.
Yeah. Of course ukiangalia ile sini ni sini fulani ambayo ya watu wanaenda kulipa kisasi au wanaenda kuiteka himaya ya mtu mwingine ambaye naye kajipanga. Kwa hiyo ni sini ambayo kiukweli ni sini pia ilikuwa ngumu sana kuishuti. Nafikiri umemwona JP haongei, ni mtu wa vitendo, na pale tuliteka tukachukua kilichotupeleka bila mtu yoyote kutusumbua. So ni sini ambayo ilikuwa ni nzuri kwa kweli, nafikiri ndio maana imekuwa hot scene.
Na wewe hujapata changamoto za kupigwa kiukweli kama Mwamposa alivyopigwa kiukweli?
Okay. Kupigwa kiukweli mimi sikupigwa, ila mimi nilimpiga mtu kiukweli.
Bahati mbaya mtu katokea tu. Oh.
Aha, kuna stunt mtu nilikuwa nacheza naye, stunt zikaenda tofauti kidogo, akapokea ngumi kama mbili tatu hivi za ukweli, lakini ni kazi. Kwa hiyo katika hii kazi, kwa sababu ni kazi ya action, vitu kama hivyo kutokea vinatokea sana. Watu wengi wanaumia, watu wanatoka sana damu kwa sababu tunajaribu kutafuta uhalisia. Watu wanapigana kweli.
Kabisa. Lakini umefanya vizuri. Na bila shaka wewe ndo scene ambayo kwako wewe basi, afa Mwamposa sijakuuliza na nitarudi kwako.
Nashukuru sana.
Hiyo ndo scene ambayo umeipenda ama kuna scene ipi ambayo pengine hatujaionyesha lakini wewe umeipenda?
Okay. Yeah, of course.
Yeah.
Ni sini ambayo nilipenda lakini pia nikaichukia, kwa sababu naamini hata alikuwa anaitazama alinichukia. Ni sini nilikuwa nampiga Hidaya.
Oh.
Ehe, unajua kumpiga mtoto wa kike afu ngumi kama zile. Sawa, naye anajua kupigana, lakini mimi binafsi ilikuwa inaniingia kwamba nampigaje huyo?
Unampiga mtoto wa kike.
Nimpiga afu director anazidi kuambia piga bila huruma yani. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni sini ambayo niliipenda, kuanzia mtu nilocheza naye ana mapokezi mazuri, lakini director alidirect vizuri, na mimi mwenyewe nikaja kuiona nikaona ni sini nzuri sana, ambao nafikiri ndio ilikuwa mmoja katika sini zilizokuwa zinamtambulisha JP vizuri.
Okay, nice. Na umefanya vizuri.
Asante sana.
Na hiyo ndo scene, na Mwamposa scene ipi ambayo kwako wewe ikopo yani kwamba ile bwana hamjaiweka lakini mimi kwangu ikopo ni nzuri?
Mimi kiukweli sini zangu zote ni za moto, lakini kwa sababu umenipa nafasi ya kuchagua moja, unanipa mtihani.
Yeah.
Ila kuna sini ile nilienda kwa Gwamaka ile. Alikuwa anagombana na mwanae Ntuli.
Yeah.
Sasa si mke wake ni mtata sana yule. Basi Mwamposa tu alivyofika akampiga vibao fulani vya dharau. We, soka, soka kuno.
Soka hapa nilikwenda huko.
Kwenda huko. Afu mwisho wa siku Gwamaka anakuja ndaka avimbe, nikamsukuma nikamwambia ugwe umenye Mwamposa. Unajua Mwamposa, ile sini nilipenda sana kwa sababu kuna neno moja ndo lilianza nililitambulisha kwa mara ya kwanza la kujitamba. Ile nasema ngumi jangu mbibi fijo jikugoga bandu, yani ngumi yangu mbaya sana inaua watu.
Yeah. Ah, okay, lakini unajua kwa haraka haraka basi sijamaliza hii scene. Dennis tumeshamzoea kumuona kwenye haya mambo ya kashikashi, mangumi na nini, yani kwenye hizo stunts za namna hiyo. Lakini now that I've seen you live, mimi sijajua Issa Rito aliona nini kwako mpaka akasema kwamba wewe unaweza ukacheza kama adui. Maana your face inaonekana very innocent, kama huwezi hata kupigana. Lakini kujipamba unaweza, ila ile sasa ndo unapigana. Ama kuna kazi ushawahi kuchezaga hivyo?
Kuna kitu ambacho watu hawajui, labda leo ndo iwe mara ya kwanza hapa ndani ya Azam Sinema.
Yeah.
Mimi na ndugu yangu Issa Rito sisi ni kama familia, yani sisi ni marafiki ambao tumekuwa pamoja kwenye sanaa, ambapo mama yangu na mama yake wamesoma pamoja shule. Kwa hiyo sisi tunatokea mtaa mmoja wa Airport Corner.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa pamoja, kwa hiyo tunafahamiana tabia zetu. Kwa hiyo ninamjua vizuri, ananijua vizuri. Kwa hiyo akukosea, yani alivyoona tu hiki kitu nikimweka mtu fulani atakaa vizuri kwa sababu ananijua ni mtu ambaye ninaweza nikaifiti ile nafasi.
Yeah. Itakaa vizuri. Okay. Kwa hiyo kumbe kwa sababu ni anakufahamu ndio maana akaona una fit.
Tumekuwa wote kwenye utoto mpaka hapa. Kwa hiyo sisi ni familia. Yani sisi yani Yani ni kama familia, yani kwa sababu ni marafiki.
Familia. Unajua kuna ule msemo anasema, ah, kumbe familia. Yeah, safi sana.
Ya kona namshukuru sana.
Yeah, hongereni sana.
Japo naye ana changamoto moja hivi, alipigwa ngumi jino lilitoboa hapa.
Mm. Oh, no.
Yani wakati wanapigana
Ngumi jino la juu la chini.
jino hili la chini, yani katika kupiga alijing'ata, yani kuna kitobo kiko hapa.
Eh. Ha. Okay.
Oh, shida.
Dennis, mbona hukupigwa?
Mimi nimekwambia mimi sipigiki mimi. Huyu mwenyewe tumekutana naye.
Maana wote wanasema kwamba huyu nimepigwa hapa.
Huyu tumekutana siku ya kwanza.
Huyu
Huyu tumekutana siku ya kwanza. Nilimpa ngumi.
Moja.
Alivyoniangalia hivi akaniambia, huyu atakuwa ni Yuda huyu, hapana. Katoka nduki. Mimi sigusiki na sio tu kwenye Bunji.
Yeah.
Mimi niko vizuri.
Hata maisha yako halisi. We.
Dennis yuko vizuri kwenye kukwepa, yani kwenye kukwepa yuko vizuri.
Ah, koze.
Yaani wewe sikunipiga ngumi.